Kwa jina anaitwa Ame Salum Abdalla, anachezea timu ya Mchangani fullback ya kushoto. Mchezo wa leo umeenda 50-50, isipokuwa tu kuna madhara kidogo yametokea katika haba inaitwa ulinzi. Ni madhara tu kati ya mchezo. Mimi nahisi tumepoteza tu mechi, udhaifu popote na kuwepo, lakini kidogo tu tumechelewa kufika pale golini kwao. Ila kwa hili tunakubali tumefeli kwa mchezo wa leo, ila kwa mechi inayofuata naamini tutarekebisha. Mashabiki wetu mimi nawapa hamasa tu kwamba sikate tamaa, kwa sababu bado mapema na ligi bado ni ndefu, kwa maana tunayo matarajio pia kuweka timu yetu sawa.
Kwa jina naitwa Saleh Ahmad Mohamed, almaarufu Kondoo, ni captain wa timu ya Chuoni. Mchezo ni mzuri, tumekutana wanaume kwa wanaume, na mchezo ulikuwa uko 50-50, isipokuwa wenzetu walifanya kosa ambalo sisi tulitumia na kuweza kupata goli 1-0, na tunashukuru kwa kupata pointi 3. Nafasi tulikosa nyingi kipindi cha mwanzo, kama umeona striker wetu nafasi mbili clear tu na kipa kazikosa, lakini ni mpira, mpira ndio ulivyo. Mpira si kila chance ambayo utaweza kuitumia, na sasa ukikutana na timu ambayo ni nzuri kama hivi Mchangani, ni wachezaji wazuri wadogo ambao wana vipaji na waliokuja kwa ushindani, kwa sababu nafasi waliokuwepo sio. Kwa hiyo mechi ilikuwa ni tough tough tough, lakini alhamdulillah tumepata ushindi wa goli 1-0. Nadhani udhaifu walioonyesha ni sehemu moja tu, kipa alipopanga ukuta alijificha kwenye ukuta, ndio udhaifu ambao alionyesha, lakini kiuchezaji wana wachezaji ambao wako talented sana na wako vizuri, na kiukweli kwa uliangalia kipindi cha mwanzo walituzidi kimpira, isipokuwa si baada ya kupata goli tukapunguza striker mmoja tukaongeza midfield, ndio tukaanza kuwazidi pia baada ya kufunga goli. Lakini kiukweli kipindi cha kwanza sisi tumekosa nafasi, isipokuwa wao kiutawala mpira walitawala vizuri Mchangani. Hilo niseme ukweli kwamba alicheza vizuri kipindi cha kwanza. Malengo bado yapo kwa sababu mechi zipo, hata raundi ya kwanza haijamaliza, ndo kwanza bado mechi moja ambayo tunamalizana na Makumbi, alafu kuna mechi nyingine 15. Kwa hiyo lolote kwenye mpira linaweza kutokea. Hata Mchangani ambaye kwenye mstari mwekundu anaweza kufanikiwa akashinda mechi zilizobakia zote na akaweza kupanda daraja. Kwa hiyo kila mmoja anatamaa kupanda daraja mpaka hapa. Bado mechi zipo nyingi ambazo kila mmoja hajui nani atashuka, hajui nani ambaye atapanda, hajui nani atabakia. Watarajie mazuri, waje kutunga mkono. Timu ni nzuri, timu naona ni vijana watupu ambao wamesheheni, labda mtu ambaye ni kizee ni mimi peke yangu, lakini vijana wote wako vizuri na talented. Tunashukuru Mungu kwa hilo. Kwa hiyo tuna uwezo wa kupandisha, isipokuwa ile combination tu nzuri ya timu kucheza vizuri bado, kwa sababu tulisajili dirisha dogo. Kwa hiyo wale wachezaji mbele bado hawajazoeana. Kama uliangalia katika raundi ya kwanza mimi nilikuwa nacheza mbele, lakini raundi ya pili nimerudi beki. Kwa hiyo pale mbele bado hawajaweza kuzoeana, lakini naamini tutaweza kuzoeana. Timu ni nzuri na tunaweza kupandisha daraja. Tunaambia kwamba wapenzi wa Chuoni na wadau wa Chuoni, hii Chuoni ni yao na itabakia kuwa yao, wataendelea kutusapoti. Mimi naamini tukipata support kutoka kwao, timu inaweza kufanya vizuri na kurudi pale ilipokuwa inapostahiki.